Shike kadri mapenzi yako, kwa sababu wewe ni Bwana. Kutana mahitaji ya kila mmoja wetu kupitia kwa neno, ili kwamba neno hilo lilete uzima, lilete watu kuinuliwa katika ushuhuda wao. Wewe ni Bwana, kimbilio na tegemeo maishani mwetu. Katika jina safi la Yesu nimeomba, mtu aseme amen. Thank you Lord, thank you Lord. Tafuta mahali uketi mpendwa. Hallelujah. Thank you. Aha, asante. Fanya you do it. You do it. Please, please. We have very short time, about 15 minutes. Na nataka niwakaribishe tena mara nyingine hekaluni, na wakati huu ninaomba utulivu mwingi, kwa sababu tunataka kusikia Mungu ana nini kutuhusu. Wakati wa neno ni wakati wa maana sana maishani mwetu, na kwa hivyo unakaa chonjo ili kwamba Mungu akunenee. Tulipokuja Baba ndiye ametulete na ana makusudi na maisha ya kila mmoja wetu. Mungu ndiye anajua wewe kuliko mtu mwingine. So I want to bring a message today from the book of Matthew. We are going to read straight away. It is a long text, but we are going to read. Somebody is going to read for us so that I give this message so briefly for this glory of the kingdom of God. Matthew 25, verse 14 to 30. We are reading from Matthew, Mathayo 25, 14 mpaka 30. Nani msomaji? Ndiko unasoma ama nani anasoma? Asha, watu wako nje wanafanya nini? Sielewi. Lakini hiyo ni sawa kama hivyo ndivyo itawasaidia. 14 to 30, somebody. Nani anatusomea?
Biblia inasema ya kwamba Mathayo Mtakatifu 25 mstari mdogo wa 14 kuteremka.
Yes.
Biblia inasema maana ni mfano wa mtu atakayesafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta zingine 5. Vile vile na yule mwingine 2, naye yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. 19 inasema baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Biblia inasema mstari wa 21, bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
Yes.
Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Yes.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Yes.
24 Biblia inasema akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Haleluya.
Thank you very much. God bless you for good reading. Asante sana, amesoma vizuri kwa sauti nzuri, and we have got it. Luke 13, 6 to 9. Luka Mtakatifu 13, 6 mpaka 9. Na mnisaidie watoto na viti.
Department of Children, please. Department of Children. Asha.
Maandiko yanatuambia hivi: Kisha Yesu akawaambia mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini uliopandwa katika shamba lake la mzabibu, akaja ili kutafuta tini kwenye mti huo, lakini hakupata hata moja.
Yes.
Saba. Hivyo akamwambia mtunza shamba, tazama, kwa muda wa miaka 3 sasa nimekuwa nikija kutafuta matunda kwenye mtini huu, nami sikupata hata moja. Ukate, kwa nini uendelee kuharibu ardhi? Yule mtunza shamba akamjibu, Bwana, uache tena kwa mwaka mmoja zaidi, nami nitaupalilia na kuuwekea mbolea. Kama ukizaa matunda kwako mwaka ujao, vyema, la sivyo ukate.
Asante sana Deacon, umesoma vizuri, na nataka tusome Yohana 15:1-6. Namaliza hiyo kusoma, niseme maneno matatu manne, nitakuwa nimemaliza. So wakati wanasoma ukuwe makini sana hiyo story, unganishe hizo vipande, kuna kitu Mungu anataka tusaidie tuelewe. Amen.
Biblia inasema hivi pia katika Yohana 15:1-6, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Yes.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu huliondoa, nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi.
Yes.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. 6. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea.
Yanatupwa motoni yakateketea. Ni matawi aina gani hayo? Hayazai. Yale hukatwa yakatupwa motoni yakateketea. I want to give a message
Napenda kupeana ujumbe ambao uko na kichwa
which is entitled Value Addition.
kwamba kuweka dhamana.
We are talking about value addition.
Tunaongelea kuhusu kuongeza dhamana.
And I want to appreciate you because you are not a simple creation.
Ningependa niwashukuru kwa sababu wewe si kiumbe ambacho ni rahisi tu.
God created you in His own image.
Mungu alikuumba katika mfano wake.
God created you in His likeness.
Mungu akakuumba katika kupenda kwake.
And after you are created, God was very comfortable.
Na baada ya kuumbwa wewe, Mungu akawa ameridhika.
There was no more creation that continued
Hakukuwepo na uumbaji mwingine ambao uliendelea baada ya kukuumba wewe.
after creating you. So in the eyes of God, you are a very valuable person.
Katika macho ya Mungu, wewe ni mtu wa dhamana sana.
You are a very valuable creature.
Wewe ni kiumbe cha dhamana sana.
I want you to sit there and remind yourself that God did not waste time to create you the way you are.
Ningependa uangalie pale na uanze kutafakari wewe mwenyewe kwamba Mungu hakupoteza muda kukuumba jinsi ulivyo wewe.
He created you for a purpose.
Akakuumba wewe kwa sababu ya makusudi,
And the purpose God created you for is to be valuable in His kingdom.
na makusudi ambayo Mungu alikuumbia kwamba wewe uwe wa dhamana katika ufalme wake.
God created you in His likeness
Mungu akakuumba katika mfano wake,
with that mathematics and geography and everything He put in you.
na ile hesabu na jiografia na kila kitu ambacho kilihusika,
He put time in creating you
akachukua muda kwa kukuumba wewe ili wewe uweze kuweka dhamana katika ufalme wake.
so that you may add value in His kingdom. You must be a person who is adding value.
Lazima uwe mtu wa kuweka dhamana.
God likes people who are adding Value.
Mungu anapenda watu wenye kuongeza dhamana.
But if there is somebody who is not adding value,
Lakini kama kuna mtu hawezi ongeza dhamana, basi Mungu hafurahishi naye.
God is not interested in that. God values human beings.
Mungu anadhamini watu.
And that's why after we sinned,
Na baada ya tulipotenda dhambi,
He sent His Son to come and die for us so that we can be reconciled to Him.
akatuma mwanawe Yesu Kristo afe msalabani kwetu sisi ili tuweze kuunganika tena naye,
Because of the value God puts on man.
kwa sababu ya ile dhamana ambayo Mungu anaweka kwa mwanadamu.
He didn't want man to get lost.
Hakutaka mwanadamu aupotee.
God values man a lot.
Mungu anadhamini mwanadamu sana,
And that's why He can release His only begotten Son.
na ndiposa anaweza achilia mwanawe wa kipekee yake.
You are a very valuable person in the eyes of God.
Wewe ni mtu wa dhamana sana katika macho ya Mungu
And more so in His kingdom.
na zaidi katika ufalme wake.
We want to add value in the kingdom of God.
Penda tuongeze dhamana katika ufalme wa Mungu.
As you stay in this church, and as you stay in this world, and as you stay in salvation, unapokaa katika wokovu, make sure you are adding value.
Unapoketi kanisani hii, unapokaa ulimwengu huu, unapokaa katika wokovu, basi hakikisha kwamba unaongeza dhamana.
Mtu aseme amen. Kanisa sema amen. Tusalimiane hewani. I said somewhere, when you take your child to school,
Nilisema mahali, unapochukua mtoto wako shuleni, unaongeza dhamana kwa mtoto huyo,
you are adding value in that child. Because that child will not be an ordinary person.
sababu mtoto huyo hatakuwa tu mtu wa kawaida.
That person is going to be a very valuable person in the Republic of Kenya.
Huyo mtu anaenda kuwa mtu wa dhamana sana katika taifa letu la Kenya.
He will be a very unique person in your family.
Atakuwa mtu tofauti sana kwa jamii.
We shall depend on that person on very many things.
Tutategemea mtu huyo kwa mambo mengi sana.
But we started by putting this person in school
Lakini tulianza kwa kuweka huyu mtoto shuleni
so that this person can be worked on.
ili huyu mtu aweze kufanyiwa kazi.
This person was taught in school.
Huyu mtu afundishwe shuleni, na baada ya kufundishwa shuleni tunaweka huyu mtu katika chuo kikuu.
And after being taught in school, we put this person in college. This person is trained so that he can come out to help the community.
Huyu mtu amefundishwa tena ili aweze kuja asaidie jamii.
All this process I'm talking about
Huu mchakato wote ambao nazungumzia,
value addition.
naongelea kuhusu kuweka, kuongeza dhamana.
This person becomes more valuable.
Huyu mtu atakuwa wa dhamana sana.
We start relying on this person.
Tunaanza kumwegemea huyu mtu, tunaanza kuuliza maswali huyu mtu.
We start asking questions about this person. At times I have a phone like this one of mine.
Wakati mwingine nakuwa na simu kama hiyo, na naweza kuwa sijui mambo mengine hapo ndani.
But I don't know how to operate some things in it. I have a TV in my house,
Niko na runinga kwa nyumba yangu,
but I don't know how to operate some things on that TV.
kuna mambo mengine siyajui sana.
I want to rely on my children.
Nataka kuegemea watoto wangu, niko na mjukuu wangu mdogo na nategemea kijana.
I have a small grandson. I rely on that boy. When the school opened and he went,
Wakati shule zilifunguliwa kaenda, basi niko kwa shida kiasi.
I'm in trouble. When the TV goes off, I don't know where to go and where not to go.
Basi runinga inapozima, sijui ni wapi nitaenda na sijui ni wapi sitaenda.
Because that boy was adding some value in me.
Basi huyo kijana alikuwa anaongeza dhamana kwa maisha yake, anajua kile ambacho anafaa nifanye.
He knows what to do. I'm talking about value addition.
Naongelea kuhusu kuongeza dhamana.
When you stay with somebody in your home who is not adding value, cannot even sweep the house, cannot even wash utensils,
Unapoishi na mtu kwa nyumbani ambaye haongezi dhamana, hawezi hata fagia nyumba, hawezi hata osha vyombo, hawezi hata fagia boma, hawezi hata okota uchafu, huyo mtu
cannot even sweep outside here, cannot even pick rubbish. Wow, such a person becomes a problem instead of becoming an asset.
anakuwa shida badala ya kuwa rasilimali.
I come from a community which is very funny.
Natoka katika jamii ambaye ni ya ajabu sana.
I want to tell you something about my community.
Nataka nikwambie kitu kuhusu jamii.
When I marry a wife like this of mine,
Wakati nilipooa mama kama huyu, na mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka wa pili ukaisha, mwaka wa tatu pia ukamalizika.
and the first year goes, and the second year goes, and the third year goes. In fact, nowadays they don't wait for the second year.
Basi hata sasa waongei miaka miwili, wanangojanga mwaka mmoja tu.
They just wait for 1 year. If they don't see anything, if they don't see anything, they start now saying, what did she come here to do?
Kama hawezi ona chochote, wanaanza kusema, baada alikuja kufanya nini hapa?
She just came to eat.
Alikuja tu kukula, alikuja tu kupoteza.
She just came to waste. Mtu aseme amen. Wamama oye, ni kweli ama si kweli?
They start talking in the village.
Wanaanza kuongelea pale kijijini, wanaanza kuangalia mke kwa kama mtu ambaye si wa dhamana.
They look at this wife as not valuable. Because when she got married, they expected this one to go and give this life to the generation.
Wakati alipoolewa walitarajia kwamba aweze kuongeza kizazi,
But after 1 year, and the second year, if they can persevere.
lakini baada ya mwaka mmoja, mwaka wa pili, walitakuwa wamevumilia sana.
But I want to tell you, they don't wait.
Lakini nataka nikwambie, hawangojei.
So if there is somebody who is aspiring to get married,
Kama kuna mtu hapa anatarajia kuolewa ama kuoa, wacha nikutie moyo, watu kufanya kazi kwa bidii sana
let me encourage you, work very difficult, so that the 1 year should not go.
ili mwaka mmoja usimalizike.
And the fruits must be seen.
Mazao lazima yaonekane.
If the fruits will not be seen, words will start coming.
Kama mazao hayataonekana, maneno ya kisa yanaanza kuzungumzwa na uadui unaanza kuonekana, basi wewe hautaheshimika tena,
And the hatred will start pouring. You will not be respected anymore. Even when you had a very wonderful wedding.
hata kama ulikuwa na harusi kubwa sana.
I want to encourage you, make sure you work very hard, day and night.
Nataka nikutie moyo, basi fanya bidii sana usiku na mchana.
People are waiting for people who are able to add value.
Watu wanangojea wale watu ambao wataweza kuongeza dhamana.
I want to see people in my family who can add value.
Nataka nione watu kwa jamii na mtu ambaye ni wa dhamana.
If you are not adding any value,
Kama wewe huongezi dhamana yoyote, basi kwa nini?
then why? Because of why?
Kwa sababu ya nini?
How can I continue staying with you?
Je, nitaendeleaje kukaa nawe?
God has the same attitude.
Mungu pia ako na mambo kama haya.
I am speaking the mind of God.
Naongea mahusia ya Mungu.
The first text we read,
Kile kitabu cha kwanza tulisoma, nakuja na namalizia.
I'm coming and I'm finishing. The first text we read is communicating the mind of God.
Kile kitabu cha kwanza tulisoma kwamba inazungumzia maarifa ya Mungu,
This is the mind of God about value addition.
akili ya Mungu kuhusu kuongeza dhamana.
He gave this one 5.
Akapea huyu 5, akapea huyu 2, akapea huyu 1.
He gave this one 2. He gave this one 1. And the Bible says, according to their ability.
Na Biblia inasema kulingana na uwezo wao.
Kulingana na uwezo wao. Ishi kulingana na uwezo wako. Fanya kulingana na uwezo wako. Hakuna mtu mwenye hana uwezo. Mungu ametupea uwezo. Wewe fanya kulingana na uwezo wako. Mambo ya kukaa na kusema watu wafanye wenye wanaweza, nataka nikwambie hata wewe una uwezo. God is annoyed with the people
Mungu anakasirika na watu ambaye anawapa uwezo na hawawezi tumia uwezo huo, na wanalalamika na wanalia na wanatoka kushoto kulia.
whom he gives the ability, and then they don't use the ability, and they complain, and they cry, and they move from left to right. We want people to use the ability God has given them.
Ningependa watu watumie uwezo ambao Mungu amewapatia.
God has given us the ability.
Mungu ametupa uwezo.
Oh, I like my father.
Napenda baba yangu.
My father is so good.
Baba yangu ni mzuri sana.
He gave me the ability.
Alinipa uwezo.
I am able to walk.
Naweza kutembea, akanipa uwezo.
He gave me the ability. I am able to see.
Naweza kuimba,
He gave me to see.
kuona, akanipa uwezo, hata akanipa mikono.
He gave me the ability. I have the hands. I have the hands.
Niko na mikono.
God has given us the ability.
Mungu ametupa uwezo.
Make use of the ability God has given you.
Basi fanya na hiyo uwezo ambao Mungu amekupa.
He will not hear you.
Hata kusikia.
He will not hear you.
Hata kusikia.
Time is coming.
Wakati unakuja, wewe endelea kuketi katika nyumba ya Bwana.
Continue staying in the house of God. Doing nothing in the house of God.
Kufanya kitu ambao ufanye chochote katika nyumba ya Bwana.
And apportioning all work to the pastor.
Na unalimbukizia mchungaji kazi zote.
Apportioning all the work to the wife of the pastor.
Na kulimbukizia mke wa mchungaji kazi zote.
Apportioning all the work to the deacon of the church.
Na kulimbukizia shemasi wa kanisa mzigo wote.
I have come to tell you today, you must add value in the kingdom of God.
Nimekuja nikwambie leo, lazima uongeze dhamana katika ufalme wa Mungu.
There is something you can do in the house of God.
Kuna kitu unaweza fanya katika nyumba ya Mungu.
People are seated.
Watu wamekaa, hawataki kufanya chochote, hawataki kutumika.
They don't want to do anything. They don't want to serve. The other day we were in this church
Wakati mwingine tulikuwa kanisani na tukawa tunazungumziwa kwamba tuko hapa ili tuweze kumtumikia Mungu.
and we were being taught that we are here to serve God. Can you serve God at your level?
Kwa nini usimtumikie Mungu kwa kiwango chako?
Si mtu ampigie Bwana makofi kidogo wapendwa. Wewe unanyamaza. I'm not saying serve God the way I'm serving God. I'm not saying that.
Sijasema utumikie Mungu jinsi mimi natumikia Mungu.
God has given you a different ability,
Mungu amenipa uwezo tofauti, hata wewe nao ukapewa uwezo tofauti.
and He has given you different ability. But may I encourage you, make Use of the ability God has given you
Lakini wacha nikutie moyo, Basi tumia ile uwezo ambao Mungu amekupatia
to serve in the kingdom of God, to add value in the kingdom of God.
ili uweze kutumika katika ufalme, uweze kuongeza dhamana katika ufalme wa Mungu.
If you can encourage somebody who is discouraged,
Kama unaweza tia moyo mtu ambaye amevunjika moyo, basi wewe unaongeza dhamana kwa mtu huyo.
you are adding value in the life of that person. Wow! Have I said something here? That if you encourage somebody who is discouraged, you have added value in the life of this person.
Nimesema nini hapa? Wakati utatia mtu moyo wewe ambaye amevunjika moyo, unaongeza dhamana katika maisha ya mtu huyu.
Alikuwa anataka kujinyonga, lakini ukamfikiria na ukamtia moyo na ukaomba pamoja na yeye. Si kusema umpelekee pesa, ulienda na ukaongea na yeye na ukaomba pamoja na yeye. Huyu mtu akajirudia na akatulia ndani ya nyumba yake na akaendelea na maisha. Umeongeza dhamana ndani ya maisha ya huyu mtu. Mtu aseme amen. God loves us.
Mungu anatupenda,
But he wants people who can add value in his kingdom.
lakini lazima aone wale watu ambao akapeana tano, huyu mtu akaenda akaongeza dhamana, akaleta 10.
He gave five. This man went and added value. And he brought 10. Look at that.
Angalia hiyo.
What are you doing in the house of God?
Nini unachofanya katika kanisa?
You are given one, you can't stay with it.
Umepewa moja, unaenda unakaa nayo.
Some people here are given even the five.
Kuna watu wengine hata wengine wamepewa hizo tano na wanaenda wanakaa nazo, na wakati wa mwisho wanakuja wanasema hatuna chochote.
They can't stay with it. And at the last minute, they come around and they say, we have nothing. We knew you harvest where you have not planted.
Wewe unataka kuvuna mahali ulipopanda.
Look at such a statement.
Angalia mahali hiyo, angalia habari kama hiyo.
People are very rude. People are very rude even to their God.
Watu hata wako na kiburi hata kwa Mungu wao.
How can you ask your boss like that?
Wewe utauliza Mungu wako hivyo vipi?
God who gave you five, he knew you could work with five.
Mungu aliyekupa tano alijua unaweza fanya na hiyo tano, au yule aliyekupa mbili alijua utafanya na mbili.
God who gave you two, he knew you could work with the two. Stop admiring things.
Wacha kutamani vitu.
I wish, I wish I have that, I have that.
Natamani ningekuwa na hii.
Haujapata ng'ombe kwa sababu haujatosha kutunza ng'ombe. Si mtu aseme amen. Haujapewa, haujapata ng'ombe kwa sababu haujatosha kutunza ng'ombe. Ngojea time ifike ya kujua kutunza ng'ombe. Mungu ajue una uwezo wa kutunza ng'ombe, atakupatia ng'ombe. Mama alizaa sisi 13 na aliweza kututunza watu 13. Wanaume, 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 wanaume wote, wasichana wanne, wanaume wote karibu 9, 10. Mama akatulea na akatunyonyesha na akatulisha. Mungu alijua na uwezo wa kulea hawa watu, akampea hawa watu, na tukakuwa watu wazima na tukaishi katika dunia hii. She added value in our life, and God gives you according to your ability.
Akaongeza dhamana maisha mwetu, na Mungu anakupatia kulingana na uwezo wako.
Akikupea watoto wawili usilalamike sijui alifanyaje, wewe tosheka na wawili, anajua utatunza wawili. Usianze kuleta shida, usilete shida. Mungu anakupenda. Na yule mwenye hakumpea hata moja. Tuendane namna hii. The second text we read
Ujumbe wa pili tuliosoma kwamba mtu alipanda, mtu alipanda na akawa anatembea
that somebody planted. Somebody planted. And he was walking around. He wanted to come and pick something to eat.
na akawa anataka atunde tunda pale atune, na Biblia inasema na hiyo wakati alipopita ili atune tunda pale, hakukuwa na chochote cha kuchuna pale.
And the Bible says, every time he passed around to pick something to eat, there was nothing to be picked to be eaten. Add value.
Ongeza dhamana, ongeza dhamana.
Add value. Mtu aseme amen.
Amen.
We are not sent to come in the church to be preached to.
Hatukuja tu kanisani tuweze kuhubiriwa tu.
That one I've said about one today.
Nimesema hiyo vibaya sana leo, lakini ningependa niwaambie,
But I want to tell you, you are not saved to bring tithe, to bring offerings, to bring things here.
haujaokolewa, haujaokolewa ulete dhabihu, ulete sadaka, ulete fungu la kumi, ulete vitu hapa.
God is not even interested in those things.
Mungu hata hapendi hivyo sana, kwa sababu haviendi mahali popote.
Because they are not going anywhere in the kingdom of God. God saved you to add value in his kingdom.
Mungu alikuokoa wewe ili uweze kuongeza dhamana katika ufalme wake.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
When you go outside there and preach to somebody, to a sinner, and that sinner comes in the house of God,
Unapoenda pale nje na uhubirie watu pale na kwa mwenye dhambi, na huyo mwenye dhambi anakuja kanisani, Biblia inasema
the Bible says the whole heaven, all angels, all business will stop.
mbingu yote, malaika wote, biashara yote Itasimama na watu wanaenda kufurahia kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja ambaye ameingia kanisani.
And the people are going to rejoice because of one sinner who has come to the house of God. That is adding value in the kingdom of God.
Hiyo ni kuongeza dhamana katika ufalme wa Mungu.
It stops business in heaven.
Inaacha biashara yote pale mbinguni.
But when you bring your tithe and you bring offering, the Bible does not tell me that the angels will stop.
Lakini unapoleta fungu lako na unaleta sadaka yako, Biblia hainiambii kwamba malaika wataacha kazi huko mbinguni.
Which one is more important?
Gani ndio ya busara sana?
Bringing a soul in the house of God.
Kuleta moyo katika nyumba ya Bwana.
You touch the eye of God.
Unaguza jicho la Mungu.
Aha. Si mtu aseme amen. Si Mungu akupende, Mungu akuonekanie na Mungu akuinue. Add value in the kingdom of God.
Ongeza dhamana katika ufalme wa Mungu.
When you bring somebody in the house of God, you are adding value in the kingdom of God.
Unapoleta mtu kanisani, unaongeza dhamana katika ufalme wa Mungu.
But when you are causing one person to run away from the house of God,
Lakini unaposababisha mtu mmoja atoroke kwa kanisa, Mungu ako na wewe.
God is with you. God is with you.
Mungu ako na wewe.
If there is somebody in the church who has behaved in that manner, you have caused one soul to go out of the house of God.
Kama kuna mtu yeyote kanisa ambaye amefanya hivyo, umesababisha moyo mmoja kuondoka kanisani, haukuongeza dhamana, ulitoa dhamana.
You didn't add value. You removed value. I want to encourage you today.
Nataka nikutie moyo siku ya leo, omba Mungu awe na huruma kwako, kwa sababu Mungu anapendezwa na wale watu wanaongeza dhamana.
Pray to God to have mercy upon you. Because God is interested in people who add value. The Bible says, this man went around, wanted to pick something to eat, but there was nothing.
Biblia inasema kwamba mtu huyu akawa anatembea, kwamba akawa anataka kuchuna tunda, lakini hakukuwepo na lolote.
Kanisa jambo. Salamiani kwa hewa. Wewe mwenyewe tu umepanda alafu unaenda kuangalia mahindi, miti imenona nona, imejaa hivi. Unaangalia mahindi hakuna, unatoka huko kama unacheka. Sasa kama wewe mwanadamu unakasirika na Mungu ndiye atakasirika namna gani? Baya mbovu tu sana. Mungu anapenda inayofaa. Si mtu aseme amen. Hapo kwangu nilipanda mahindi, nikapanda mahindi namna hivi, alafu sorry sana. Nikapanda mahindi, alafu kijana jirani akawa na ni yeye tu, hata kama nini. Kuna mambo mengine hata hakuna haja kuuliza. Kuna kijana jirani karibu na hiyo fence, akarukanga fence akivuna mahindi. Sasa ubaya alisahau kukata miti, alitoanga tu mahindi na anawacha miti imesimama. Anatoa mahindi na anawacha miti imesimama. Unajua bahati mbaya, alitoanga zile mnono mnono safi sana. Miti tu ile strong yenyewe namna hivi. Jamaa alikuwa anatoa mahindi anawacha miti imesimama. Wakati wa kukata mahindi, mimi nikaambia kijana mwenye anakata mahindi, usikate kwenye haina mahindi. Kata tu yenye iko na mahindi peke yake. Uwanja kama vile tumekaa namna hii kwa pepo. Mamiti zikasimama namna hii. Ukipita njiani unaziona tu zimesimama hivi. Siku nyingine jirani akapita na akanienjoy, he was enjoying me. Mimi najua alikuwa ananienjoy. Akasema, "Pastor, mwaka hii ulipanda mahindi bwana na ikasimama na hii kusanga na miti miti tu zilisimama simama. Ulipanda mbegu gani mwaka huu?" Nikamwambia mahindi ilikuweko, lakini wenye wanajuanga kufanya hiyo kitu walifanya. Ati umepanda mitini, ilikuwa inaitwa nini hata sijui. You planted something,
Kwamba ulipanda mtini, unataka kwenda kuchukua tunda pale, na hakukuwepo na lolote.
you are going to get a fruit, and there was nothing. There was no value for that thing being there.
Hakuna dhamana hicho kitu kuwa pale.
And the last one, we read from the book of John.
Na ya mwisho tukasoma katika kitabu cha Yohana
And we were talking about branches.
na tukawa tunazungumzia matawi.
But before I talk about John,
Na kabla ya kwanza tulisoma Yohana.
I talk about that garden. I want to go to that garden again.
Nataka niende katika bustani tena.
That garden, there was a keeper of that garden.
Hiyo bustani tena. Kulikuwepo na mwenye kuweka hiyo bustani.
And when the owner wanted to destroy that which is not yielding,
Na mwenye bustani alipotaka kuharibu mti huo,
the gardener said, "Don't destroy it.
huyo mtunza shamba akasema, usiharibu, nipatie hata mwaka mmoja nayo, nipatie nafasi nyingine tena, wacha niifanyie kazi kiasi, nataka niweke mbolea pale,
Leave it for 1 year. Give me another chance. Let me do something on it. I want to put manure there so that if it doesn't yield,
isipozaa tena, isipoongeza dhamana, basi wakati mwingine ukija haiharibu sasa.
if it doesn't add value, next time you come, destroy it."
Let's leave that story.
Wacha tuache hiyo.
A tree which does not yield is destroyed.
Mti ambaye hauzai unaharibiwa.
And when you come to John, we are reading something there.
Na unapokuja katika Yohana, tunasoma kitu pale.
And the Bible is talking about branches which don't yield.
Na Biblia inasema matawi yasiyozaa.
The Bible says they will be cut.
Biblia inasema itakatwa, itatupwa, na haiongezi dhamana.
They will be thrown off. They are adding no value. They are destroying the nutrients for nothing.
Inaharibu tu dhamana, inaharibu uzuri pale.
Destroying the nutrients for nothing.
Inaharibu,
They have to be cut.
lazima ikatwe.
And the Bible says they will be collected and will be put in fire.
Biblia inasema basi itakusanywa, itawekwa kwa moto.
If you are adding no value, that is our destiny.
Kama wewe huongezi dhamana, basi hayo ndio hatima yetu, moto moto.
Fire, fire. If you are in the kingdom of God and you are not adding any value, time is going to come for pruning, for pruning, for pruning.
Kama katika ufalme wa Mungu na uongezi dhamana yote, muda unakuja, muda unakuja wakati utakatwa.
And the pruning, after it has been done, drying follows.
Wakati kukatwa utakapomalizika, basi kukaushwa kunafuata, na basi hatua nyingine moto.
And then the next step, fire. I'm not waiting for that time.
Singojei muda huo, nataka niombe Mungu mwaka 2025 ili niwe mtu wa kuongeza dhamana katika ufalme wa Mungu.
I want to pray God in the year 2025 so that I be a person who adds value in the kingdom of God. I desire and I pray that may God help me to be a person who adds value in the house of God.
Natamani sana na naomba kwamba Mungu anisaidie niwe mtu wa kuongeza dhamana katika nyumba ya Bwana.
And I'm also praying for you so that you can be a person who can add value in the house of God.
Na naombea nyinyi wote ili wewe uweze kuwa wa kuongeza dhamana katika nyumba ya Bwana.
Watu walinyamaza, wanataka wakae hivyo. Mwenye ana add value, mwenye anaongeza dhamana angesema amen, lakini walinyamaza, which means wanataka wabaki hivyo hivyo, wakae hivyo hivyo. Salamiani kwa hewa tena mara ya pili. Mimi ninaomba Mungu wa Israeli ambaye hujibu maombi anisikie na anikumbuke na anihurumie, ili kwamba ninapoishi katika nyumba ya Bwana niwe mtu ambaye nitaongeza dhamana katika nyumba ya Bwana. Na nitakuombea hata wewe leo hii ya kwamba Mungu aliyekuokoa anakujua na mahali unaishi, anajua mapito yako, anajua vilio vyako, anajua maisha yako. Mungu aliyekuumba kwa umbile lake anakufahamu. Nataka nikutie moyo mpendwa, nataka nikuombee leo ya kwamba huyo Mungu akuinue kiwango na akuweke roho ya kujua ya kwamba hakukuokoa uingie kanisani uketi uende urudi Jumapili na nyingine. Alikuokoa katika nyumba yake ili kwamba ukaongeze dhamana katika ufalme wake. Kwa hivyo Mungu akuonekanie na kutie nguvu na kutie fahamu ya kuongeza udhamana katika nyumba yake. The Bible finally says,
Biblia hatimaye mwisho inasema, najua hatukusoma hiyo,
I know we didn't read that, that you are the salt of the world,
kwamba wewe ni chumvi ya ulimwengu, wewe ni mwanga wa ulimwengu.
you are the light of the world. And on the light he says,
Na wakati hapo kwa mwanga amesema
light cannot be lit and be hidden.
kwamba mwangaza huwezi washwa na ufichwe.
And on the salt he says, when the salt loses the taste,
Na kwa chumvi akasema kwamba chumvi ikipoteza dhamana, basi haina dhamana.
then it has no value. What happens with that salt?
Hii chumvi inafanya nini?
The Bible says, it is thrown outside.
Biblia inasema inatupwa nje.
Oh my. I'm not waiting to be thrown out.
Sitangoja nitupwe nje, sitangoja kutupwa nje.
I don't want it to be thrown out. I want God to help me.
Ningependa Mungu anisaidie mwaka 2025, sitaki ningoje nifike mwisho huo wa kutupwa nje ili watu waweze kunikanyaga.
In the year 2025, I don't want to wait until it reach that level or be thrown out so that people can trample on you. God to help me.
Mungu anisaidie
I often I be somebody in the house of God
nikuwe mtu katika nyumba ya Bwana mwenye kuongeza dhamana.
who can add value. Hallelujah. Let's read one scripture.
Tusome mstari mmoja, 20,
21, Matthew 18 and 19, and I finish from there.
Mathayo 21.
And I'll finish there. Asante, my people are reading for me. You are doing well. I appreciate you. Munisaidie tafadhali. Kuna mtu? Mungu akubariki unaposoma Matthew 21, 18 to 19. Ama hakuna?
Biblia inasema ya kwamba Mathayo Mtakatifu 21 mstari mdogo wa 18 inasema, hata asubuhi ilipo aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia,
Yes. Aliona njaa.
Alikuwa na njaa. Anapita anaona mtini, mambo ya mtini ile tulisoma pale chini. Hiyo naye ilikuwa tu kando ya njia. Yesu anaona mtini, ako na njaa, anaenda kwa mtini aone tunda, hakuna tunda. Ambia kwa jirani hakuna tunda. Mbona ukusema ambia jirani hakuna tunda? Ila nini? Majani tu. Ni majani tu yalikuwa. Majani, majani si yenye umepikia chai. Majani ni hizi. Anaona tu majani peke yake. Tusalimiane kwa hewa. Yesu akakasirika. Alikuwa na njaa na vile ulikuwa unaonekana ule mtini, hakuamini ya kwamba hauna matunda. Hakuamini. Alijua hapa nimepona, hapa nimefika. Kwenda kwa mtini kuangalia, atafute tunda akule, njaa iende, hakuna tunda hata moja. There was nothing on that tree.
Hakukuwepo na tunda lolote kwa mti huo.
So what I'm saying in brief, there was no value in that tree.
Kile nitasema kwa ufupi, hakukuwa na dhamana kwa hiyo mti.
I don't want to be a valueless person.
Sitaki kuwa mtu nisiyekuwa na dhamana.
I want to be a valuable person.
Ningependa niwe mtu mwenye dhamana.
Just as God created me a valuable person,
Jinsi Mungu alivyoniumba niwe mtu wa dhamana.
I want to remain valuable.
Nataka niwe wa dhamana.
I don't want to remove the value of God from me.
Sitaki niondoe dhamana ya Mungu ndani yangu.
God who created me, He knows I'm valuable.
Mungu aliyeniumba anajua mimi niko na dhamana.
He knows you are valuable.
Anajua wewe uko na dhamana.
And that's why you are in His kingdom.
Na ndiposa uko katika ufalme wake.
Try as much as possible to add value in the kingdom of God.
Jaribu sana uongeze dhamana.
So the message was adding value in the kingdom of God.
Ujumbe ilikuwa kuongeza dhamana katika ufalme wa Mungu.
And may God bless the church.
Na Mungu abariki kanisa.